Na umeiona siku ya leo. Sio kawaida kuiona hii siku, ni kwa nguvu za Mungu na rehema zake Mungu. Ni wengi ambao walikuwa wanatarajia kuiona hii siku, lakini hawakuiona. Sio kwa sababu ya uzuri wetu, lakini ni kwa sababu ya rehema za Mungu tumeiona siku ya leo, hata tumefikisha mwezi kama huu wa leo na mwezi ambao tunaingia wa mwisho wa mwaka, kuanzia Januari mwezi wa kwanza hadi wakati huu, ni mambo mengi imefanyika na ni mambo mengi, na wengi hata wamefariki, wengine wamekuwa viwete, wengine hata wamepoteza macho, na wengine wamepoteza miguu, wengine hata meno, wengine wakapoteza hata maisha yao. Lakini wewe uko hai. Wacha tumwambie Mungu ni asanti na tuinue jina lake Bwana, kwa kuwa haya ni mapenzi yake ambayo ametutendea, yaani kuiona siku ya leo na kufikisha hapa tumefika. Na kwa hiyo ningeomba tuombe na tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Mungu wa mbinguni, tunaliinua jina lako safi, jina lako takatifu, tukisema ni asante kwa huruma zako, kwa upendo wako na kwa hapa ambapo umetufikisha. Wapokea sifa na utukufu, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na jina lako limeinuliwa. Ni asanti kwa sababu ya siku hii ya leo, na tunakushukuru na kubarikisha siku hii, tukiomba wema wako, fadhili zako zikae pamoja nasi katika jina la Yesu. Tunataka kutangaza ya kwamba Bwana utawale, tawala siku ya leo, tawala kwa kila mtu ambaye Bwana ana uhai, tawala chochote ambacho tunafanya leo. Tunaomba wema wako na fadhili zituandame katika jina la Yesu. Wale ambao wanasafiri na wakabidhi mikononi mwako, na wale ambao wanafanya kazi zao mbalimbali, tunaomba kibali na neema yako ikae pamoja na wao. Bwana, tunabariki siku ya leo na kung'oa hata kila maroho ya ajali, mikosi na hata maroho zote za vifo na magonjwa, tunapingana nazo katika jina la Yesu. Na tunabarikisha siku hii ya leo na hata neno hili la leo kwa jina la Yesu. Tunaomba kibali chako na rehema zako zikae pamoja nasi, na tunashukuru kwa ajili ya uzima ambao umetupa Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Ningetaka tukaweza kusoma Biblia na tutasoma kuhusu kumpendeza Mungu, kwa sababu wakati ambapo Mungu aliumba mbingu na dunia, aliumba dunia na akaimalizia, lakini kuna jambo moja ambayo Mungu aliona hakupata kitu ambacho ni cha kumfurahisha, hakupata kitu cha kumpendeza, na hapo ndipo ambapo akaumba mwanadamu, na alipomuumba akasema kweli amefurahishwa na kazi ya mikono yake na mwanadamu, na aliumba mwanadamu ndiyo aweze kumpendeza Mungu, mwanadamu amtukuze Mungu na amfurahishe Mungu. Kwa hiyo jambo ambalo lilifanya Haswa mwanadamu ni kumfurahisha Mungu, kwa sababu Mungu yani hawezi kujifurahisha, hawezi kujitukuza, hawezi kujiabudu, lakini aliumba mwanadamu amfurahishe na ampe sifa na utukufu. Maana sifa za kweli sio zile unaweza kujipa, bali sifa za kweli ni za kupewa. Naye mwanadamu aliumbwa kwa sababu amtukuze Mungu, amusifu Mungu na amuinue. Na kwa hivyo wacha tusome kitabu cha Wahibrania 11 pale 5. Wahibrania ni 11 pale 5. Sikiza, maandiko inasema hivi, inaongea kuhusu kumpendeza Mungu, na maandiko inasema hivi ya kwamba kwa imani Enoki alitwaliwa, alinyakuliwa kutoka haya maisha, kiasi kwamba hakuonja mauti, hakuonekana kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua. Kwa kuwa kabla hajanyakuliwa alikuwa ameshuhudiwa kuwa ni mtu aliyempendeza Mungu. Hebu sikia ndugu mpendwa, maandiko iko na ushuhuda ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja jina lake alikuwa ni Enoki. Huyu mtu alikuwa ni mtakatifu, alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anaogopa Mungu, alitii Mungu na alimfurahisha Mungu hadi wakati ambapo ulipofika mwisho wake wa dunia. Hakufa katika kifo cha mwili, hata hakuzikwa, kwao hakukuwa na matanga, yeye hakuona mchanga. Mungu alimnyakua akiwa hai na akiwa na mwili. Maandiko inasema hakuonekana tena kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua. Mungu alikuwa amemchukua kwa kuwa kabla hajanyakuliwa alikuwa ameshuhudiwa kuwa ni mtu aliyempendeza Mungu. Yaani kabla hajanyakuliwa alikuwa ameshashuhudiwa na ulimwengu ya kwamba ni mtu aliyempendeza Mungu. Hiyo ni kusema nini? Ya kwamba Enoki yeye mwenyewe kabla hajanyakuliwa alikuwa na ushuhuda. Ushuhuda ulikuwa duniani ya kwamba huyu alikuwa ni mtu wa Mungu, huyu kweli alikuwa ni mcha Mungu, huyu kweli alikuwa ni rafiki wa Mungu, na walishuhudia ya kwamba Enoki alimpendeza Mungu kwa maana mambo ya kwanza, alikuwa mtu ambaye ni mcha Bwana, alimuomba Mungu. Huyu Enoki aliogopa Mungu, alitii neno lake Mungu, alikuwa ni mtu mnyenyekevu. Enoki alijitenganisha na mambo ya ulimwengu. Ndugu wapendwa, hivyo ndivyo ilivyo. Kumpendeza Mungu lazima utajitenganisha na raha za dunia. Kumpendeza Mungu lazima utajikana na yale mambo watu wanafanya. Kupendeza Mungu sio kupendeza ulimwengu. Kupendeza Mungu itakufanya na itabidi uwe na adui wengi, itafanya hata uchukiwe kwa sababu unampendeza Mungu, kwa sababu wanadamu hawawezi kupendezwa na upendeze Mungu. Utajipata ukipendeza wengine na wengine unawafanya wasifurahie. Yaani kumpendeza Mungu lazima kuwe na kujitenganisha, kama vile Enoki alijitenganisha na dhambi na maisha duni ambayo ni ya ulimwengu huu. Ndugu wapendwa, Yesu anasema ya kwamba wakati umefika wa kujitenga na raha za dunia. Wakati umefika wa kujitenga na mambo ambayo wanadamu wanaifanya ambayo haipendezi Mungu. Vijana, wakati umefika wa kujitenganisha na raha za dunia, manake hauwezi kumpendeza Mungu ukiwa katika hali ambayo ni ya anasa, katika hali ya pombe, katika hali ya bangi. Hauwezi kumpendeza Mungu ukiwa katika hali ya ulimwengu, mambo ya dunia, mambo ya matusi, mambo ya uongo na kiburi. Hiyo yote hauwezi kumpendeza Mungu. Yaani kupendeza Mungu lazima uachane na dhambi. Kupendeza Mungu itakubidi uachane hata na marafiki wengine ambao wanakufanya ufanye dhambi, wanakushirikisha katika anasa, hata katika ulevi. Lazima ujitenge hata na marafiki wale ambao wanakupotosha. Kumpendeza Mungu kutakufanya uwe na adui wengi, manake hata wale ambao mnafanya na wao, kama utampendeza Mungu basi ni kusema hautawapendeza. Ndugu wapendwa, Mungu ni Mungu ambaye anataka tumpendeze, kwa sababu tulipewa macho tumpendeze, ulimi tumpendeze, mwili ulio nayo umepewa na Mungu mpendeze. Hiyo mwili yako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Mungu akasema, nitukuzeni kwa miili yenu, muniabudu kwa maisha yenu, na kwa kila jambo mfanyalo mufanye mukinipendeza na kunipa sifa, ya kwamba mtu aliumbwa kwa ajili ya kupendeza Mungu. Tuliumbwa kwa ajili ya Mungu, hatukuumbwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kujitoshelesha. Uliumbwa ndio utosheleshe Mungu na umpe maisha yako, ndio Mungu akikuona anafurahia. Hebu sikia ndugu mpendwa, yaani tunahitaji huruma za Bwana, kwa sababu dunia hii ni wengi ambao hawamfurahishi Mungu, ni wengi ambao hawamjali Mungu, ni wengi ambao hawana upendo wa Mungu ndani ya roho zao. Lakini Mungu anataka tumfurahishe. Kama hauna upendo hauwezi kumfurahisha. Kama una imani na Mungu hauwezi kumfurahisha. Kama hauna matendo Ni Mungu au ni dunia? Hebu sikia maandiko katika kitabu ambacho ni cha Mwanzo 6:8, maandiko inasema, lakini Noa akapata kibali machoni pa Bwana. Kulikuwa na mtu mwingine aliyekuwa anaitwa Noa. Dunia yake ilikuwa imefika mahali pa kilele ambacho ni cha uovu, kama vile dunia hii imefika kilele cha dhambi. Uovu unafanywa kila usiku, mauaji yanafanywa kila usiku, na tena mauaji ya unyama. Watu wanakatakatana, hata watoto wanaua wazazi wao. Dunia yani imekuwa katika hali ya kuoza, watu wakakosa kuogopa Mungu, wengine wakaabudu mashetani, watu wakawa hawana usafi, hawana utakatifu, na hata uovu umeongezeka, ukahaba, ushoga, na hata mambo ambayo ya Sodoma na Gomora. Sasa dunia iko kama wakati wa Nuhu, yaani uongezefu wa uovu. Lakini katika dunia ya Nuhu ama wakati ule wa Nuhu, maandiko inasema, lakini Noa akapata kibali machoni pa Bwana. Ati alipata kibali machoni pa Bwana kwa sababu alimtukuza Mungu, alimwabudu Mungu, alimuinua Mungu. Kwa hivyo hata kama dunia inakaa kama Sodoma na Gomora, kuna watu wa Mungu ambao hawajajichanganya. Kuna watu watakaopata kibali, na ninaomba uwe mmoja wa wao ambao watapata kibali mbele ya macho ya Bwana. Hata kama dunia itakuwa imeoza, wacha Mungu akupate ukiwa yule mmoja ambaye amesimama hajajichanganya na mambo ya ulimwengu. Mungu anasema Noa alipata kibali kwa kuwa aliifanya kama vile Mungu aliyemwambia. Na wewe wakati unafanya Mungu vile unafanya vile Mungu alikuambia, unapata kibali. Wakati unatii Mungu unapata kibali. Wakati unajitenganisha na dhambi unapata kibali. Wakati unatubu dhambi zako unapata kibali. Wakati unampokea Yesu kama sadaka iliyotokana kwa Mungu, umepata kibali na una kibali kwa Mungu, maana ni neema ya Mungu ambayo umeipokea. Hebu sikia, maandiko inasema ya kwamba hivi ndivyo vizazi vya Noa. Noa alikuwa mtu wa haki na mkamilifu miongoni mwa watu wake miongoni mwa watu wakati wake. Tena alitembea na Mungu. Sikia, hizo ndizo ushuhuda ambazo zinashuhudiwa na Mungu. Mungu akinena kuhusu Noa ya kwamba Noa alikuwa mtu mwenye haki. Mungu je, atapata mtu mwenye haki kama vile alipata huyu Noa akiwa mtu mwenye haki, mtu mwenye anatenda mambo ya haki. Noa alikuwa mtu wa haki na mkamilifu. Sikia, alikuwa mtu mkamilifu miongoni mwa watu na watu wa wakati wake. Je, wewe utapatikana ukiwa mkamilifu miongoni mwa wakati huu, miongoni mwa hizi karne ambazo ni miaka hizi tunavyoishi? Yesu anauliza, je, utapatikana ukiwa mwenye haki, ukiwa mkamilifu miongoni mwa watu wa wakati wako? Tena alitembea na Mungu. Sikia tena, huyu Noa alitembea na Mungu. Ati sio hivyo tu, alitembea na Mungu. Maana unaweza kuwa wewe unaonekana mwenye haki, lakini Wakamilifu. Usiseme hawezi kukamilika, maana Mungu amesema Noa alikuwa mkamilifu miongoni mwa watu wake. Kwa hivyo inawezekana uwe mkamilifu mbele za Mungu. Mungu akasema iweni wakamilifu, maana mimi ni mkamilifu. Akasema iweni watakatifu, maana mimi ni mtakatifu. Na akasema bila utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu. Na kwa nini tunasema hakuna mtu anaweza kuwa mkamilifu? Yale haiwezekani kwako, inawezekana kwa Mungu. Maana hii ukamilifu ni Mungu anakukamilisha, sio wewe unajikamilisha. Hii utakatifu ni Mungu anakufanya uwe mtakatifu, sio wewe unajifanya kuwa mtakatifu. Hii kuwa mwenye haki ni haki inayotokana na Mungu, sio haki yako. Ili usije ukasema umekuwa mhaki na haki na ni haki ya kazi yako. Ni haki inayotokana na Mungu, kwa sababu hii ni kama ni utakatifu, kama ni kuwa mkamilifu. Yesu alikuwa mkamilifu, akiingia ndani yako atakukamilisha. Damu ya Yesu ikikusafisha kama vile imekamilika na ni takatifu, lazima hata wewe utakuwa mtakatifu. Kwa hivyo kupitia nguvu za Mungu, kupitia Roho wa Bwana, kupitia hata neno lake, Mungu atakukamilisha na atakutakasa, na utakuwa mtu ambaye ni mwenye haki na mtu aliyekamilika na anayetembea na Mungu katika utakatifu, kwa sababu yote inawezekana kwa Mungu. Mungu anasema anahitaji na anatafuta watu wa kumfurahisha, wa kumpendeza. Hata vijana wengi wanaishi maisha ya kujipendeza wao. Vijana wengi wanaishi maisha ya kupendeza miili yao na kupendeza wengine, lakini Mungu anasema tuishi maisha ya kupendeza Mungu. Wacha kuishi maisha ya kupendeza mwili yako, tamaa zako mbaya za mwili. Wacha kupendeza mwili wako katika dhambi. Wachana na dhambi, wachana na matendo maovu. Ati kila wakati unafurahisha na kupendeza mwili wako na kukunywa bangi, kukula miraa, yaani unashughulikia mwili yako na kupendeza, na hata kukunywa pombe. Pendeza Mungu. Haukuumbwa ujipendeze, haukuumbwa upendeze wanadamu. Mungu alikuumba umpendeza, umpendeze Mungu, umwinue Mungu, na Mungu atakubariki. Kwa sababu wale wanajipendeza na wale wanajipendeza na kufanya mambo ambayo tu ni ya mwili wao, watu Mungu ataharibu mwili yao, kwa sababu waliharibu mwili yao, mwili ambao ni hekalu ya Mungu. Ukipendeza Mungu, naye Mungu atakupendeza. Lakini kama hautapendeza Mungu, basi hautapendezwa na Mungu. Furahisha Mungu, naye Mungu akufurahishe. Kuwa mwenye haki na utapata uhaki kutokana kwa Mungu. Kuwa mwaminifu, naye Mungu atakuwa mwaminifu juu ya maisha yako. Pendezeni Mungu kama vile Enoki alipendeza Mungu, na hivyo ndivyo Enoki akanyakuliwa, akaokolewa, akaondolewa kwenye hii dunia ya mauti na dhambi na taabu. Maana alipatikana anamtukuza Mungu na anampendeza. Yaani hata mbingu yote, yaani hata malaika walipendezwa na yeye. Mbingu ilipendezwa na Enoki, na mbingu ikasema, kwa kweli huyu mtu anakaa kama mmoja wetu, anaabudu kama mmoja wetu. Huyu mtu anapendeza. Na wakaona ya kwamba huyu mtu hafai kukaa dunia, anafaa kukaa kule mbinguni. Na hapo ndipo ambapo Enoki Enoki alinyakuliwa akae mbinguni, lakini sio duniani, maana maisha yake haikuwa inafaa aishi duniani tena. Hivyo ndivyo ilivyo wale wanaopendeza Mungu katika njia zao, siku moja itafika watanyakuliwa wakae na Mungu. Maana kitu kikikamilika, hicho kitu kinakuwa ni cha dhamana, na kitu cha dhamana kuna kazi maalum ambacho kinafanya. Hakiwezi kufanya kazi ya kikawaida, kazi ya dunia. Hicho kitu kikiwa cha dhamana lazima kihamishwe, ndio kiende kifanyie kazi mahali pake maalum ambapo kuna udhamana, maana bei yake imepanda. Hivyo ndivyo ambavyo Enoki alikuwa mtu wa dhamana, maana njia zake zilikuwa sawa, alimpendeza Mungu. Ndugu wapendwa, wacheni tumpendeze Mungu. Wazee tumpendeze Mungu, wamama tumpendeze Mungu, wasichana, watoto tumpendeze Mungu, maana tukipendeza dunia hatutapendeza Mungu, kwa sababu dunia na Mungu ni tofauti. Mungu anasema wale wanapendeza dunia wanakuwa adui wa Mungu. Jueni ukweli, wacheni kupendeza dunia. Mukipendeza dunia munakuwa adui wa Mungu, lakini ukifurahisha Mungu unakuwa adui wa dunia. Tupendeze Mungu, kaa maisha ya usafi, kaa maisha ya utakatifu, pendeza Mungu wakati unafanya kazi yako. Ongea upendeze Mungu, fanya kazi upendeze Mungu. Hata mavazi unavyovaa, vaa mavazi upendeze Mungu, sio wanaume na dunia. Hapana, vaa upendeze Mungu kiutakatifu. Ongea, fanya mambo, saidia watu, upendeze Mungu, sio wanadamu. Pendeza Mungu, nawe Mungu atakubariki. Mungu atakuokoa kama vile ambavyo aliokoa na akaokoa Enoki, hata Nuhu. Na wakati wa shida, wakati wa taabu, Mungu atakuficha na atakuokoa na kukunyakua kutokana na mauti. Ndugu wapendwa, Enoki alikuwa na ushuhuda. Watu wa dunia walikuwa na shuhuda, walikuwa yani wameanza kushuhudia ati huyu ni mtu wa Mungu kweli. Je, siku ya leo enyi ambao mnajuana na Mungu, watu wanaweza kushuhudia kwamba wewe ni mtu wa Mungu katika njia unazokaa? Je, kuna ushuhuda? Watu wanaweza kushuhudia ati wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mama wa Mungu? Kwa sababu wengine wanashuhudiwa kanisani, lakini kule soko, kule nje, kule kwa kazi wanashuhuda tofauti. Wanajulikana kama walevi, kama watu wa matusi, kama watu wabaya, wakaidi, yani majina. Watu wanashuhuda mingi vile wanakushuhudia, kama vile Yesu akasema, nanyi mumekuwa na mimi, mimi ni nani? Munasema mimi ni nani? Hebu nishuhudieni. Wengine wakasema huyu ni nani? Huyu ni nani? Hivyo hivyo lazima nasi tuwe na shuhuda, na tujue na shuhuda mzuri kulingana na vile ambavyo tunatembea na Mungu. Watu wakishuhudiwa, wakiulizwa huyu mnamjua namna gani, na waongee kwa kweli. Je, wanaweza kushuhudia ya kwamba unampenda Mungu? Ni mara ngapi walikuona ukisoma Biblia? Ni mara ngapi walikuona ukiomba? Ni mara ngapi walikuona yaani ukifanya yale yaliyo sawa? Unajua mti inajulikana kwa matunda. Wakati ambapo Alifika mahali na ikashuhudiwa ya kwamba huyu alikuwa ni mtu wa Mungu. Ndugu wapendwa, hata kanisa la Mungu na wale walokole, wale wa Kristo, ni wakati wa kumshuhudia Mungu, ni kwa matendo. Wache dunia ijue, wache watu wa ulimwengu wajue wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni msichana wa Mungu, wewe unamuogopa Mungu. Lazima uwe na kujitenga, uwe na uamuzi ya kwamba hautafanya hii, hautaenda huku. Lazima kuwe na kujitenga na yale watu wanafanya, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na ni mtu ambaye ameheshimika. Mtu ameheshimika hafanyi mambo yote. Hapana, hafanyi mambo ya kawaida, anafanya mambo ya kiheshima, kama maisha ya kiheshima, ikiwa umesafishwa kwa damu ya Yesu. Na kama hujasafishwa, safishwa. Kama maisha ya kiheshima, maisha safi na takatifu, kwa sababu Mungu anataka tumpendeze, sio tupendeze dunia, kwa sababu Mungu alituita ndio tumpendeze na tumfuate yeye. Kuna watu wengi wamekosana na Mungu kwa sababu wanataka kupendeza wanadamu. Hata kuna wachungaji wamekosana na Mungu kwa maana walitaka wapendeze mwanadamu, wanataka wahubiri vile watapendeza dunia na vile watafurahisha watu, lakini sio vile Mungu anataka. Sasa wamekosana na Mungu. Hata kuna watu ambao waliachana na Mungu wakati walianza kupendeza dunia. Waimbaji wakaanza kuimba kwa sababu ya dunia, yaani kufurahisha dunia. Wengine wanaenda hata kwa vilabu wakisema wanamwimbia Mungu, lakini kumbe ni dunia wanaimbia, sio Mungu. Kumbe ni pesa wanatafuta, wanafurahisha wanadamu, na wao wanadamu wanawapa sadaka. Kufurahisha Mungu, ndugu mpendwa, ni tofauti na kufurahisha wanadamu. Na ukifurahisha wanadamu, sio kusema siku zote umefurahisha Mungu. Unaweza kufurahisha wanadamu, lakini umekosea Mungu. Kwa hiyo jueni yale yaliyo sawa, yale yanayopendeza Mungu. Wewe ukiwa rafiki wa Mungu, lazima upende vile Mungu anapenda. Penda kile Mungu anapenda na chukia kile Mungu anachukia, na utampendeza Mungu. Lakini usichukie kile Mungu hachukii, maana wanadamu wanakichukia. Na usipende kile Mungu hapendi ati kwa sababu wanadamu wanakipenda. Hapana. Mungu anasema nini? Ni wakati wa kumpendeza Mungu, kwa sababu wale hawampendezi, hakika kuna hukumu, kuna hukumu katika wale hawampendezi Mungu, kwa sababu lengo la mimi na wewe ni kumpendeza Mungu. Wachana na dhambi, wachana kupendeza na kufurahisha mwili huu, maana hiyo yote itakufanya uhukumiwe na ukose kumuona Mungu. Ukimpendeza Mungu, hata wewe utafurahishwa na hii maisha. Ukimpendeza Mungu, na kuambia Mungu atakufurahisha, Mungu atakuinua na Mungu atakupa mibaraka za ajabu, kwa sababu umempendeza. Mpendeze nawe atakupendeza. Hata ng'ombe ukitaka atoe maziwa na akupe maziwa, lazima umpendeze ng'ombe, lazima umpe majani, lazima hata ingine inaimbiwa wimbo ndio itoe maziwa. Basi hata Mungu ukitaka kupokea kwake, lazima umpendeze Mungu, umusifu.
Tuliumbwa tupendeze Mungu. Je, wewe unapendeza Mungu kwa kile ambao unafanya? Kitabu ni cha Wathesalonika wa kwanza pale 2, Wathesalonika wa kwanza pale 2 pale 4. Maandiko inasema hivi, hebu sikia. Wakasema hivi hawa mitume ya kwamba kinyume chake tulinena kama watu tuliokubaliwa na Mungu, tukakabidhiwa Injili. Sisi hatukujaribu kuwapendeza wanadamu, bali kumpendeza Mungu, yeye ayachunguzaye mawazo ya ndani sana ya mioyo yetu. Sikia vile mitume wakina Paulo wanasema ya kwamba Mungu aliwakabidhi Injili na hawakujaribu kupendeza wanadamu, bali walipendeza Mungu. Enyi wachungaji, enyi watumishi, mnajaribu kupendeza wanadamu au ni Mungu mnapendeza? Mungu anasema mpendezeni Mungu, lile ila sio wanadamu. Mpendeze Mungu anayechunguza mawazo yenu, anayechunguza mawazo hata ya ndani ya mioyo yetu, kwa sababu ni huyo tunatumikia, naye ni huyo aliyetuita, sio wanadamu. Pendezeni Mungu, naye Mungu atawapendeza. Wacha kuwe na shuhuda ya kwamba huyu alimpendeza Mungu hata wakati wako wa mwisho wa kutoka hapa dunia. Wacha kusiwe na mambo mageni yatakayojitokeza wakati mtu amekufa au ameondoka duniani. Hata kuna wengine ambao hata hadithi yao inashindikana kuandikwa, maana haieleweki vile aliishi maisha baya. Sasa hata wanashindwa vile wataandika, maana hakuna ushuhuda mzuri. Hata watu wakisimama wao tu wanaongea uongo, lakini wanajua huyu mtu hakuwa na ushuhuda mwema, kwa sababu alikuwa ni mtu kunyang'anya, mtu wa kunyang'anya watu, mtu wa kunyang'anyana. Mwingine alikuwa ni mkora, mwingine alikuwa ananyang'anya watu mali zao, tena alikuwa anakopa, hakuwa anarudisha mkopo, yaani alikuwa ni mwizi. Yaani ushuhuda wake unakuwa mbaya. Mwingine anaona huyu alikuwa na deni yangu, mwingine tena, yaani kuna kuwa na sarakasi, yaani hakuna ushuhuda mzuri ati huyu alifanya hii akafanya. Hapana, Mungu anasema tumpendeze, tumpendeze Mungu na tufanye yale yaliyo sawa mbele za Mungu. Maana ukikosa kumpendeza Mungu, ndugu mpendwa, kuna hukumu na utalipa hiyo gharama ya kukosa kumpendeza Mungu, kwa sababu tuliumbwa ndiyo tupendeze Mungu, tumuinue Mungu na tufanye yale yaliyo sawa mbele za Mungu. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo ya kwamba siku hiyo wengi watakuja wakisema tulitoa mapepo, wengine tulienda kanisani, wengine tulihubiri, tulifanya miujiza mikuu, lakini Mungu atawaambia ondokeni, endeni motoni, ondokeni, siwajui, maana nyinyi mlikuwa mnatenda mambo yenu wenyewe, hamkuwa mnafanya mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni nini? Ni kumpendeza Mungu, ni kumpendeza Mungu. Hawakumpendeza Mungu, walifanya mapenzi ya wanadamu au walifanya mapenzi ya mioyo yao. Wengi watatupwa motoni, wengi watakosa kumwona Mungu, maana hawakufanya mapenzi ya Mungu, walifanya mapenzi yao wenyewe, walifurahisha miili yao, walijipendeza, hawakumpendeza Mungu. Hata kama walihubiri, walitabiri, hata Miujiza, walikuwa waombaji. Kama haufanyi mapenzi ya Mungu, kama haumpendezi Mungu, angalia njia zako. Je, unampendeza Mungu? Kwa sababu ikiwa haupendezi, ndugu mpendwa, utakosekana mbinguni, na ukikosekana mbinguni utapatikana kule motoni. Ni wakati wa kumpendeza Mungu sasa, kwa sababu hali ya ulimwengu wa leo, watu wanataka kujipendeza, ndio watu wanajipodoa ndio wajipendeze. Vile mtu aliumbwa na Mungu anaona sio sawa. Sasa mtu anajibadilisha, alikuwa ni mtu mweusi, anadungwa sindano, anakuwa mtu mweupe, yaani ajipendeze, atosheleshe roho yake. Mwingine anadungwa sindano ya nyuma ndio awe na makalio kubwa, yaani ajipendeze na apendeze dunia, afurahishe dunia na wanaume, lakini sio Mungu. Na kuambia ukweli, watu wengi watakataliwa mbinguni, maana hawakupendeza Mungu, walipendeza dunia, na walipopendeza dunia walifanya dhambi, yaani walimkosea Mungu. Mungu alisema tuliumbwa kwa mfano yake, tuliumbwa kwa mfano wa Mungu ndio tumpendeze. Sasa watu wanapigana na vile Mungu aliwaumba, wanajibadilisha, hata nywele inabadilishwa, na pia wanajipaka rangi kila mahali. Yaani unajipendeza wewe, unapendeza dunia, lakini je, unapendeza Mungu? Hauwezi kupendeza Mungu ukifanya mambo hayo, maana Mungu alipokuumba aliona uko sawa. Ndio Mungu hakukupatia mdomo ya rangi bichi, Mungu hakukupatia mdomo ya yellow au mdomo ambao ni ya green na black. Mungu hakukupatia hiyo mdomo. Mungu alikupa hiyo rangi uliozaliwa nayo, aliona hiyo ndio inampendeza. Lakini wanadamu siku ya leo wamekuwa wakutoa Mungu makosa, wamekuwa wajuaji. Tena watu ambao wanataka kupendeza dunia, lakini sio Mungu. Hebu sikia ndugu mpendwa, wakati unapendeza dunia, unavaa upendeze dunia, unavaa upendeze wanadamu, unakuwa adui wa Mungu namba moja. Maandiko katika kitabu cha Yakobo 4:4, maandiko inasema hivi ya kwamba ninyi wanaume na wanawake wazinzi, kwani hamjui ya kwamba urafiki wa dunia ni uadui wa Mungu? Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kuwa rafiki wa dunia, yaani kupendeza dunia, hufanyika adui wa Mungu. Unafanyika adui wa Mungu unapopendeza dunia, unayetaka kuwa rafiki wa dunia na mambo ya dunia inayofanywa hapa. Ndugu wapendwa, wacha tuachane na mambo ambayo ni ya kupendeza dunia, na sasa tuanze kupendeza Mungu aliye mkamilifu, aliyetuita, maana ni mkamilifu naye ni mtakatifu. Kwa sababu ni wengi wamekufa wakijaribu kupendeza dunia, wengine wameondoka katika uwepo wa Bwana wakifurahisha dunia. Watu wanapigwa picha, wasichana wanapigwa picha na kutuma picha kule kwa mitandao wakiwa uchi, wengine uchi wa kabisa, maana anapendeza wanadamu, wanaume. Naona mtu anajiuza kwa picha zake, maana anapendeza dunia, anatafuta vile ambavyo atapata kupendwa na dunia, vile atapata kuwa na watu wengi ambao wamependa yani picha zake. Unapata msichana anaendelea na kuvua nguo, anaendelea na kuzivua moja kwa moja, na mwishowe anajiuza akiwa uchi, kwa sababu anataka kupendeza dunia, yaani wanadamu. Huwezi ati wengine wafurahishe wazee wao. Hapana, wacha ikae. Kama utafanya dhambi ndio ufurahishe mtu fulani, wacha akae, wacha urafiki wake uvunjike mara hiyo hiyo, kuliko umfurahishe mwanadamu naye uwe adui wa Mungu, umkasirishe Mungu wako. Hapana, wacha tuzingatie ushuhuda mzuri na Mungu aliyetuita. Wacha tuzingatie utakatifu, tuzingatie kutembea na Mungu, tuzingatie sana mambo ya Mungu kuliko mambo ya wanadamu. Zingatia kumpendeza Mungu kuliko kupendeza wanadamu. Zingatia kumpendeza Mungu kuliko kujipendeza na kufurahisha mwili yako. Ndugu wapendwa, vijana, ni wakati imefika ya kuachana na tamaa za dunia hii na raha za dunia na kujisalimisha mbele za Mungu. Utumikie Mungu, umpendeze Mungu kwa ujana wako, naye Mungu atakukumbuka. Maandiko inasema, enyi vijana, kumbukeni Mungu, kumbukeni Mungu wakati wa ujana wenu, kabla siku za uzee na siku za taabu hazijaja. Kumbuka Mungu kabla ya ujana wako, kabla ya siku za uovu hazijakuja. Remember your creator before the evil days come. Remember your creator before the terrible days come. Remember him. Mukumbuke, fanya vile anataka, mutukuze Mungu, mupendeze Mungu. Please him, obey him, do his will, and he will remember you. Fanya vile anataka, fanya mapenzi yake, naye atakukumbuka. Lakini kama hautamkumbuka, wakati wa taabu unakuja na hautakumbukwa. Hebu kumbuka, kulikuwa na mtu mmoja jina lake Nehemia, Hezekia. Wakati kifo ilikuja alikumbukwa, maana alimkumbuka Mungu wakati fulani. Kumbukeni Mungu, mtumikieni Mungu, fanyeni yaliyo sawa, na wakati unapokuja Mungu atawatetea, Mungu atawakumbuka, na Mungu atasimama na nyinyi kama vile mlisimama na yeye. Siku hiyo yaja. Hakuna siku, hakuna wakati, hakuna maisha haina siku hiyo ya taabu. Siku za taabu ziko kama siku za furaha vile ziko. Siku za kilio ziko kama siku za furaha ziko. Siku za matanga iko kama hivi vile kuna siku ya kuzaliwa, basi kuna siku mbaya. Kama vile kuna usiku na kuna mchana. Hayo mambo lazima iwepo, lakini mtukuze Mungu, mfurahishe Mungu na umkumbuke Mungu wako kabla hiyo siku ijakuja. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Tunaposoma katika kitabu ambacho ni cha Yohana, tunasoma na tunamalizia na kitabu ya Yohana wa kwanza pale tatu, maandiko inasema hivi. Maandiko inasema ya kwamba tukisoma pale Yohana wa kwanza 3, tukianzia 2, maandiko inasema hivi ya kwamba wapendwa, sasa tu wana wa Mungu, lakini bado haijadhihirika tutakavyokuwa, lakini twajua ya kwamba yeye atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na anasema kila mmoja mwenye matumaini haya ndani yake hujitakasa kama vile yeye alivyo mtakatifu.
Na anasema ya kwamba kila mtu atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Mungu anasema yeyote ambaye anayeamini na anayetumaini ya kwamba atamuona Mungu, basi naye ajitakase, aishi maisha ya kujitakasa, maisha ya usafi, maisha ya utakatifu, kwa sababu Mungu anamjua, Mungu anawajua walio wake, na anasema wale wote walio wake basi wajitenganishe na uovu na dhambi, kwa sababu yeyote ambaye anayemkiri Yesu, anayekiri jina la Mungu, wacha huyo mtu akae maisha yanayomsifu Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo kweli ya Mungu. Na hapo ndipo Mungu anasema ya kwamba wakati tunatembea na Mungu, naye Mungu anatembea nasi, lakini wakati hatutembei naye, yeye na yeye hawezi kutembea na sisi. Kwa hivyo ndugu wapendwa, ni wakati wa kufanya kama vile Mungu anavyotaka. Ni wakati wa kuishi tunapompendeza Mungu na tunapofanya yale yaliyo sawa mbele zake, kwa sababu kuna malipo kwa wale wanaompendeza Mungu, watakuja kufurahia. Kupendeza Mungu ni kufanya mapenzi yake, na kufanya mapenzi ya Mungu ni kufanya kama vile maandiko inatuambia. Yesu akasema wakati mmoja, nyinyi mnasema mnampenda. Je, kama mnampenda basi lazima mtii sheria zake. Ikiwa nyinyi ni rafiki wake, basi fuateni yale anayosema. Na Yesu akasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamtendi vile ambavyo ninasema? Yaani kufurahisha Mungu ni kutenda, ni kuwa mtu mtendaji wa kile Mungu anasema, kuwa na matunda mema. Maana imani yako bila matunda, hiyo imani inakuwa ni bure. Ni wakati wa kumrudia Bwana, ni wakati wa kurejea katika kumpendeza Mungu. Ndiyo umeishi sana ukipendeza wanadamu, sasa ni wakati tumpendeze Mungu aliyetuita. Maandiko inasema kitabu ya Yohana wa kwanza 3:22 inasema, lolote tuombalo twalipokea kutoka kwake, kwa sababu tumezitii amri zake na kutenda yale yanayompendeza. Hebu sikia, ati lolote tuombalo twalipokea kutoka kwake, kwa sababu tumezitii amri zake na kutenda yale yanayompendeza. Sikia, ati lolote ambalo utaomba utapokea, kwa sababu natii amri za Mungu. Kwa nini watu wanaomba na maombi yao inagonga mwamba, maombi yao haijibiwi? Hata utafunga lakini ukose kujibiwa. Maana anasema lolote tuombalo twalipokea kutoka kwake, kwa sababu tumezitii amri zake, yaani tunatii neno lake na kutenda yale yanayompendeza. Sikia, wakati mwingine hata hauhitaji maombi, wakati mwingine unahitaji tu wewe kutii Mungu na kumpendeza, naye Mungu atashughulikia mahitaji yako hata bila kuomba, maana anajua kile unahitaji na anajua ako na hatima yako, ako na maisha yako. Kwa hivyo maombi bila kutii ni bure, na maombi bila kumpendeza Mungu ni bure. Kwanza mpendeze Mungu na utii sheria zake, na unapoomba utapokea chochote ambacho unaomba kwa jina la Ni kumpendeza Mungu. Ikiwa unatamani Mungu ajibu maombi yako, na wewe mpendeze Mungu katika mambo yote ufanyayo, na kwa maombi yako Mungu atakujibu kama utampendeza Mungu. Ni vizuri kujiuliza ya kwamba ndio niliamka, ndio, lakini niliamka nifanye nini? Nimpendeze Mungu. Na kuuliza Mungu, unataka nifanye nini? Unataka niende nifanye mambo gani ndio umpendeze Mungu? Yaani unajiweka katika ratiba ya Mungu, sio kuweka Mungu tu kwa ratiba yako. Weka Mungu kwa awacha Mungu, wekwa katika ratiba ya Mungu. Yaani watu wengi wanajua kuweka Mungu kwa ratiba zao, lakini hawajui kuingia kwa ratiba za Mungu. Yaani kila siku sio Mungu nifanyie, kila siku sio Mungu nifanyie hii. Hapana, Mungu hata anataka umfanyie ni wewe. Uliza Mungu, Mungu nikufanyie nini? Mungu nataka namna gani na maisha yangu? Mungu niongoze, sio Mungu nifuate. Mungu mapenzi yako itimie, na utapendeza Mungu katika maishani mwako. Ni wakati wa kupendeza Mungu, maana Yesu amekaribia kurudi, na wale wote wanampendeza ni wale watakaonyakuliwa. Tupendeze Mungu, maana siku za mwisho ni hizi ambazo tunazoishi. Pendeza Mungu kama maisha masafi takatifu. Pendeza Mungu, furahisha Mungu. Kama hujapokea Yesu, kama haujaokoka, haumpendezi Mungu. Kama unaendelea na dhambi, haumpendezi Mungu. Kama haujaachana na dhambi, haumpendezi Mungu. Ikiwa unatawaliwa na mwili na tamaa baya za mwili na macho, haumpendezi Mungu. Maandiko inasema wale wote ambao wanatembea katika roho wanapendeza Mungu, na hao ndio wana wa Mungu. Tembea katika roho, lazima uokoke, ubatizwe kwa jina la Yesu na tena kwa maji mengi, na utembee kwa ukweli na kwa roho, naye utampendeza Mungu kama watoto wake. Hivyo ndivyo Mungu anasema katika jina la Yesu. Wacha tuombe na tushukuru. Baba, ewe Mungu wa mbinguni, Mwenyezi Mungu, tunakushukuru na kukuabudu kwa sababu hakika ulituumba tukuabudu, ulituumba tukutukuze. Kwa hivyo Mungu, tunajikabidhi kwako mikononi mwako, tukiomba kufanya kama mapenzi yako na kukaa kama vile unavyotaka. Na ninaomba Bwana Mungu wafungue wale watu ambao wamefungwa, ndio wapendeze yule muovu Ibilisi. Naomba wafungue, wakupendeze wewe pekee, wakuinue wewe pekee, wakutukuze katika jina la Yesu. Wale wanapendeza shetani, wanapendeza miili yao, Bwana, kwa sababu wamefungwa, na wafungulishe katika jina la Yesu. Naomba kila minyororo yote ikafunguke, minyororo ya dhambi, minyororo ya pombe, minyororo ya uasi, minyororo hata ya usherati, Baba, naivunja kwa jina la Yesu. Naomba weka watu wako huru, ndio wakupendeze na wakutumikie. Hawawezi kukutumikia wakiwa katika utumwa, wakiwa katika vifungo na minyororo. Kwa hiyo ninatangaza kama vile Yesu ulikuja kutafuta na kufungua, nami natangaza kufungua kwa wale wamefungwa walio gizani, wapate nuru ya Kristo katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ulikuja kuharibu kazi ya shetani, nami natangaza katika jina la Yesu. O Mungu wa mbinguni, ninaharibu kazi ya shetani, kazi yote ya Ibilisi ya kufunga wazee, kuwazuia Navunja na kuharibu kazi yote ya kufunga vijana, wanawake, hata wasichana, roho zote zinawatawala. Navunja, napinga katika jina la Yesu, na ninakanyangilia shetani na kumweka chini ya nyayo zangu katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba utawale, tawala katika kijiji, tawala katika vijijini, tawala, oh God, tawala, tawala utukuzwe, tawala uinuliwe, tawala Bwana uokoe, tawala Bwana. Nimekuinua Jehova, jina lako safi, nawe ninaomba uvutie watu katika kwako katika jina la Yesu. Bwana Mungu, unasema ya kwamba hakuna mwingine kama wewe, ni wewe unastahili kuinuliwa na kutukuzwa. Umetuambia ya kwamba utakapokutii na kukupendeza, Bwana utajibu maombi yetu. Baba, ninaomba wale wataendelea na kukutii hata kukupendeza, jibu maombi yao, wafungulie njia na milango, wache mapenzi yako ikatimie juu yao katika jina la Yesu. Kuna watu wanaomba kazi, wengine wanaomba Bwana ukaweza kuwasaidia jinsi watakavyoanza maisha. Bwana, ninaomba ukawaongoze. Wewe ndiye maisha, fedha na dhahabu ni za kwako. Naomba ukawabariki na kuwakumbuka katika jina la Yesu. Wengine na wao ni wagonjwa, naomba utakaso na uponyaji kupitia damu ya Yesu, kupitia vile viboko Bwana tunapona. Bwana, natangaza uponyaji kwa wale wagonjwa, wale hawana nguvu, natangaza nguvu katika jina la Yesu. Bwana Mungu, nasalimisha Bwana hata nchi hii mikononi mwako, tukiikabidhi nchi hii mikononi mwako, tukiomba amani hata katika nchi hii, tukiomba mambo usalama katika jina la Yesu. Mahali kuna giza ondoa, mahali hakuna maelewano weka amani, weka umoja katika jina la Yesu. Bwana Mungu, tunakuomba na tunakuinua kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Siku ya leo tunaibariki na kuitakasa katika jina la Yesu, tukiomba ya kwamba wacha mapenzi yako itimie. Bwana, tusaidie kukupendeza na kufanya yale yaliyo sawa machoni pako. Na ile wakati ule Bwana takaporudi, Bwana utukumbuke Bwana katika jina la Yesu. Na wakati wa shida na taabu, Bwana utunyakue na kutuokoa katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amina, amina.